Mipango iko na studies zishaisha kwa kutoka Moshi, Tanga, Moshi, Arusha, then mpaka Musoma, lakini kuna Mtwara, Mbamba Bay na kwenyewe kuna tulishamaliza study na tunaamini kwamba ndani ya mwaka huu, miaka miwili inayokuja tutakuwa tumeshaanza hizo jenzi zote. Sasa kuna kitu ambacho ni very unique hapa. Ukiangalia study zote, kwa wale ambao pengine wanataka kujua historia, wazo la kujenga reli ya kuunganisha na nchi majirani lilianza na rais wa awamu ya tatu, Rais Benjamin Mkapa, na awamu ya nne chini ya Jakaya Mrisho Kikwete, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete alichofanya ni kufanya study. Alifanya study zote ambazo tunajenga except ya kutoka Uvinza kwenda Msongati. Kabla ya hapo malengo ilikuwa ni kwamba tutoke Isaka twende Rusumo, alafu twende Kabanga, then tuvute kwenda Msongati, alafu tutoke Rusumo kwenda Kigali. Kwa hapo baadaye yakabadilika, ikawa sasa tutokee Uvinza kwenda Msongati. Kwa study ya kutoka Uvinza kwenda Msongati imefanywa ndani ya serikali ya awamu ya sita na ujenzi wake akaanze mwenyewe. Kwa maana nyingine hakutaka kumwachia mtu mwingine aje kujenga, afanya study mwenyewe na kuanza ujenzi. Na wakati mwingine unajua Tanzania ni lazima tukumbushane kidogo historia. Ujenzi wa kuunganisha reli na nchi za wenzetu haukuanzia tulipopata uhuru, ulianzia wakati wa Ujerumani. Wajerumani lengo lao kubwa lilikuwa ni kuunganisha na Burundi na hizo nchi mbili. Haikuwezekana. Mpaka wameenda kutoka wakaja Waingereza nafikiri hakuwa wana habari kabisa ya kuunganisha. Lakini Wajerumani, na ndio maana makao yao makuu ukiacha Tabora, gavana wakati ule alikuwa anaspendi muda mwingi sana Kigoma. Kigoma pale ukifika kwa juu kidogo kuna makao yao makuu. Kwa hiyo nataka kuunganisha na Burundi, na wakati ule Tanganyika, kwa maana ya Tanganyika, Rwanda na Burundi ilikuwa ni nchi moja chini ya Wajerumani. Kwa hiyo walikuwa na malengo. Nazungumza kwa sababu tuna historia, tuna vitabu vya historia ya ujenzi wa hizi reli. Ninavyo vitabu vitatu, na kitabu cha historia cha ujenzi wa reli ya kati, na kitabu cha historia cha ujenzi wa reli ya Uganda ile Kenya ilikuwa inaitwa jina lao, lakini tuna kitabu cha historia ya ujenzi wa reli ya Tazara. Kwa hiyo sasa hivi tunataka tuandike historia ya ujenzi wa reli ya standard gauge. Kwa hiyo sielezei mambo ya kufikiria. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Wajerumani hawakuweza. Hawajazungumza sababu, sielewi nalo kwa sababu walitoka mapema. Lakini akaja Mheshimiwa Benjamin Mkapa, naye wakati wake haikuwezekana ujenzi. Ilikuwepo wazo lakini haikuwezekana. Lakini amekuja kuweza Dr. Samia Suluhu Hassan. Ni kitu kimoja ambacho inawezekana Watanzania tukiona cha kawaida, lakini kwa wenzetu kule wanaona ni miracles, kwamba tunajenga reli ya kuunganisha na wenzetu ndani ya East Africa. Reli nyingi hata za majirani zinaishia pale. Hizi unazoziona za kuungana zilijengwa na Wajerumani. Ukiacha ile reli ya Tazara ambayo tumeungana na wenzetu wa Zambia ambayo ilijengwa na Wachina. Kwa hiyo ni kitu kimoja ambacho kina uniqueness hicho, na nafikiri inaweza ikawa ni icon katika utawala wa awamu ya sita, kwamba kujenga reli ambayo imetuunganisha ndani ya East Africa, lakini ni gateway kwa ndani ya SADC, na ni reli ambayo naamini katika vizazi miaka 100 au zaidi itakao kuja, hiyo reli itamkumbuka sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake za kufanya study, lakini na akaanza na ujenzi. Sasa nishazungumza tayari kwamba tumefikia wapi katika hizi sehemu mbalimbali. Kuna katika vitu vingine na viruka hapo, msije mkaviona kwa nini viruka, kwa sababu sidhani kama kuna sababu ya ningependa zaidi nichukue maswali. Katika ujenzi lazima tunaendana na vitendea kazi. Sasa ukiangalia katika vitendea kazi, Tumesha mpaka sasa hivi tumeshaleta mabehewa zaidi ya 62 na tunategemea ukienda pale Pugu pale utayakuta, ambayo ilianza kuingia mwaka jana. Na hii tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita, kwa sababu bila ya vitendea kazi mnaweza mkawa na reli, lakini vitendea kazi ndio vinafanya muwe kwenye kufanya kazi, na ndio maana kidogo tulichelewa chelewa hata kuanza. Vichwa mpaka sasa hivi tunazungumzia vimeshaingia zaidi ya vichwa vinne, vimeshaingia vichwa vinne. Tunategemea tarehe 28, kwa maana leo ni tarehe 25. Kwa hiyo ndani ya siku tatu tunategemea kuna meli itakuwa inaingia kushusha vichwa vingine vitano. Kutakuwepo na mabehewa matatu mle ndani na kutakuwepo na treni ya EMU, Electrical Multiple Unit, au kwa jina la mtaani nasema nini, treni iliyochongoka. Kwa hiyo tutaanza kupokea kwanza, lakini baada ya hapo nafikiri kuanzia April, May tutakuwa tunaanza kupokea moja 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 mpaka itakapoisha. Kwa hiyo vitendea kazi hivyo vyote vimeingia ndani ya awamu hii ya sita, na ni kitu ambacho naamini kwamba mtaweza kuripoti na wengine mnaweza mkawa na kumbukumbu nzuri sana, kwa maana kwa sababu wakati tunapokea na nyinyi mlikuwepo pale. Walitaka sana kuzungumzia kwa vitendea kazi. Nafikiri ni pengine unataka kujua pengine ni thamani yake. Ukiacha vitendea kazi kwa maana ya mabehewa ya abiria, tuna treni za kuvuta yale mabehewa, lakini yasio yanavuta mabehewa ya abiria tu, inaweza kuvuta mabehewa vile vile ya mzigo. Na hiyo ndio tofauti yake kubwa sana. Nafikiri baadaye tutaonyesha pale tofauti ya treni ambayo kwa nasema mbona tuliahidiwa hii zimekuja hivi. Hizi ni aina za treni tu tofauti. Hakuna kitu ambacho kiliahidiwa ambacho hakijaja. Lakini hizi treni zina tofauti na zina kazi zake. Kile kichwa cha treni uwezo kikapendeza kama zile treni ambazo wanasema za mchongoko au za nyoka zile. Kile kichwa kinavuta zaidi ya tani zingine mpaka tani 5,000 elfu ngapi, hakiwezi kukiwa na sura nzuri sana. Faru haonekani na sura nzuri sana, lakini ana nguvu. Sungura anaweza kaonekana au pundamilia anaweza kaonekana, lakini huwezi kumlinganisha na faru au tembo. Kwa vichwa vile Watanzania wajue kwamba vile vichwa ni vya kazi, vio vya sura nzuri. Ndio maana pengine hata wanapoviona hivi wanaona kwamba mbona sio kile ambacho tuna hakipendezi sana, lakini ndio vinavyovuta vitu vizito. Sasa kulikuwa na mabehewa ya mizigo zaidi ya 1400, kwa maana prototype tulishamaliza na malipo ya awali ilishalipwa. Tunategemea na menyewe tutaanza, tutayapokea kwa awamu, tutaanza na 250. Lakini bado tunaishukuru sana serikali ya awamu ya sita, kwa sababu wakati mwingine unajua tunajisahau sana Watanzania, tunazungumzia sana mabehewa ya abiria na kusahau kwamba pesa yetu itarudishwa na mizigo. Abiria ni service, na tukitaka kuweka price ya kurecover full, sina uhakika kama tunaweza tukapanda hiyo train. Kwa hiyo abiria ni service. Pesa zetu kubwa, na nilikuwa nafikiri mtanisumbua sana kwenye maswali ya mabehewa ya mizigo, kwa sababu hapo ndio pesa ambayo pesa yetu itarudi, sio kwenye abiria. Abiria ni service, inaweza tukarecover labda operating cost, lakini si mahala ambapo unaweza tukatengeneza pesa kubwa. Lakini kwa ujumla vitendea kazi vyote hivi unazungumzia siko zaidi ya trilioni 1.1 something, yale tu nini zile vitendea kazi trilioni 1 zaidi na point moja. Kwa hiyo ni mapesa mengi sana. Kila kitu ukigusa reli ni trilioni. Kwa maana ya ujenzi ambao tumeshafikia sasa, ukiondoa kipande kile cha Uvinza Msongati ambao tunategemea nafikiri ndani ya wiki 4 zilizokuja au 5 tutakuwa tunapata mkandarasi na lili cost tutakuwa tumeshajua. Mpaka sasa tumeshatumia trilioni 23.3. Hizo ni pesa nyingi sana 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 kwa taifa. Na Mheshimiwa Rais Mpaka sasa hivi alishalipa zaidi ya trilioni 10.01, ambao unazungumzia almost karibia nusu ya hizo pesa zilishalipwa, ambao ni kitu kizuri sana kwa taifa, kwamba ujenzi unaoendelea mpaka sasa hivi tulishalipa nusu ya zile pesa. Na uzito wa hii kazi unaweza ukaiangalia pengine katika kazi yenyewe, lakini unaweza ukaiangalia katika kiasi cha pesa kilichotumika. Na huwa najitahidi sana kuelezea kwamba hayo mapesa unayosema trilioni 23 maana yake nini? Bajeti yetu ya nchi nzima ni trilioni ngapi jamani? Tulianza huko nyuma ilikuwa 30 na sisi 31, ikapanda mpaka sasa tunaenda kwenye 40 na. Kwa hiyo ukipiga katika mahesabu ya kawaida almost unazungumzia zaidi ya 70% ya bajeti ya nchi inakuja hapa. Na unaweza kuona kwamba anxious ya taifa, watu wanapouliza sio kwamba wanauliza kwa sababu wanataka kutunini. Sisi tunafurahi kitu kwamba watu wana pay attention. Ili mradi kama mtu anauliza kutaka kujua, kwa sababu ni kweli kwamba kama taifa tumefanya sacrifice kubwa sana, na ni concern ya kila Mtanzania anayependa hili taifa kwamba pesa mengi kweli yanatumika ilivyotakiwa, kazi zinakwenda. Kwa tunapoona anxious ya kwamba watu wanataka tuanze, hata sisi kama Watanzania kwanza, kwa sababu wakati mwingine unaweza kuonekana mtumishi wa umma kama ni mtu ambaye ana roho tofauti, lakini sisi ni Watanzania kama Watanzania wengine. Tungependa sana tuanze mapema hii kitu, na kwamba kila ambacho Mheshimiwa Rais ametuamini kwa niaba ya Watanzania wote, basi kwa sababu si hatuwezi kuja nini milioni 61 au 60 na tukaja kusimamia. Ingekuwa inawezekana wote milioni 61 tungekuwa hapa tunasimamia, lakini sisi tunabeba hiyo dhamana. Kwa hiyo sisi